Hivi kuna mtu anakumanage wewe?
Hapana, hamna.
Hamna. Sasa mimi nahitaji wewe nikumanage. Sasa mimi nahitaji wewe nikumanage.
Kweli? Nitashukuru sana.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Upo tayari. Sasa basi bila kupoteza muda, shika hii business card yangu. Humu kuna namba zangu, utanipigia humu, sawa?
Ndio.
Kama kesho au kesho kutwa wewe ni cheki. Sawa? Usiwe na sasa, tutasaidiana. Haya basi, mazoezi mema. Haya, asante.
Bora ulivyorudi. Yaani bora ulivyorudi katika siku zote, leo ndo mrejo wako nimeupenda. Sasa leo nimekuona pale umepiga kelele sana leo barabarani pale umejaza watu na chini uliweka kitambaa, maana yake umepata hela. Sasa leo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi sijala. Kwa hiyo inabidi ufanye mpango tule, la sivyo utaingia humu ndani. Na nakutolea kila kitu chako uondoke, maana yake huna cha maana humu ndani.
Brother, ndio sina pesa lakini nimepata mwanga.
Hapana. Una pesa? Mwanga gani umepata?
Nimepata mtu wa kunisaidia.
Mtu akusaidia wewe? Yaani mtu kabisa akae eti anawaza kusaidia wewe? Labda ya kiziwi. Mtu serious na maisha yake akusaidia wewe na nini? Wewe unaweza kuimba wewe?
Ndio najua.
Eti ndio najua. Yaani unachekesha sana. Haya ndo akusaidia nini wewe mtu?
Kanipa namba ya hapa nitafute.
Mtafute. Uona simu ya kumtafuta mtu wewe?
Ah.
Eti nimtafute. Kabisa eti wewe una simu utamtafutia wapi huyo mtu? Eh?
Haya.
Ehe, ndo akakwambiaje?
Kaambia nimpigie.
Hebu leta hiyo namba tu. Taja.
07 19 63 65 52.
Sawa. Kama anakutafuta wewe na anataka ongee na wewe, nitaongea naye nitajua. La sivyo utakuwa huu ndo mwanzo na mwisho wa kuingia humu ndani. Mpumbavu, wewe una akili unatumika tumika tu mpumbavu.
Umeniitia nini?
Mai, lakini mbona hujanisalimia?
Ingekuwa salamu ila ingekuwa nakupa kila siku nisaidie. Ongea shida yako.
Sawa, nitakwambia ila ungekaa basi hata chini.
Siwezi kukaa mimi sehemu chafu kama hii. Siwezi kukaa mimi mtoto mzuri kama mimi nichukue. Nikae nakalia wapi kwani? Wapi nitakapokaa mimi? Sina kwa kukaa, ongea mimi niondoke. Kwanza sina muda.
Mai, siku hizi kama umebadilika hivi au nichangamkie kama mwanzo, kwani kuna nilichokufanyia chochote?
Kubadilika kawaida kwa mwanamke. Nataka nisibadilike. Ungekuwa unanihudumia. Unihudumie.
Lakini univumilie basi.
Nikuvumilie kwa mziki, mziki gani wewe kila siku mziki? Mziki unakutoa, ungekutoa basi. Kila siku mziki, mziki unakutoa lini wewe? Kwa nini kama nikusubirie nisipendeze, nisivae vizuri mtoto wa kike? Mimi tu najishughulisha. Wewe unaweza kunitoa mimi vizuri ukaniweka vizuri, yani mimi nataka kutembelea gari.
Usiseme hivyo.
Nimechoka kutembelea miguu. Una chengine cha kuniambia?
Kipo ndio.
Siwezi kukusikiliza kwa hiyo.
Katika siku nilofurahi na Mungu alijibu dua zangu ni leo. Nilikwambiaje ndugu wangu? Nilikwambiaje? Mapenzi sio huo mziki wako unaoimba imba na kupiga kelele. Mtoto anataka matunzo. Haya, huo mziki wako mtoto yule pale mzuri amekuacha. Kwa ajili ya nini? Naimba. Haya, unaimba nini? Imba sasa mtoto arudi. Ukiambiwa na kubwa zako tuelewe mdogo wangu.
Usinishauri kupenda penda, maana nikiumia maumivu tusikia we.
Moyoni bado na vidonda donda, bure nisijejutia yakijajirudia. Alisema mama aliponiza kuwa yaone sana yaonaona, kwangu hayana nafuu kutwa kizaza. Mimi mzima nimepewa macho ila nayajutia, wenda nisingeona moyo zingeumia, macho nashawishi moyo kupenda.
Oya oya. Vipi mwanangu, mbona wewe ni usiku sasa hivi? Unachoimba unapiga makelele, ni watu wamepumzika sasa hivi usiku. Zima bwana hicho kidole chako bwana.
Namalizia bro.
Toka kama unamalizia toka nje ukamalizia nje huko.
Basa.
Usiku sasa hivi unanipiga kelele, nimelala mimi.
Halo.
Hello, nishafika hapa msikitini, nielekeze mzee.
Aha. Kwenye huo msikiti hapo nyumba inayofuata ina mti mbele hapo.
Ndio ndio. Ah, shaiona.
Haya, haina shida.
Sawa mzee. Odi. Odi.
Oh. Karibu.
Odi.
Karibu sana.
Asante. Habari yako mzee?
Karibu. Asante sana.
Salama.
Asante. Karibu.
Ah, asante sana.
Na.
Ah, mzee, hapa panachanganya kidogo hapa.
Na. Ni kweli.
Nilikuwa nishaanza kuchanganyikiwa na njia hizi. Si unajua kwetu huku tena.
Pole sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Ah, mzee, nimesikia kuna kijana unataka kumsaidia. Anaitwa Ayubu. Sijui unamfahamu?
Namfahamu. Na ni kweli nataka nimsaidie.
Sasa huyo kijana Ayubu mimi ndo kakake.
Ndio.
Ndo naishi naye pale nyumbani. Ah, kwa kuwa nimesikia unataka kumsaidia, nikaona bora niwahi kukwambia tu mambo au matatizo ambaye anayo huyo kijana Ayubu.
Una maana gani sasa?
Ayubu changamoto yake kubwa namba moja ni mwizi.
Ayubu mwizi?
Ndiyo. Ayubu ni mwizi, ni mwizi wa kupindukia.
Mbona hainiingia akilini?